Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hizi ni update za kimichezo na hii ni Choice Sport TV, wako presenter G, niko hapa kukusogezea habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kumbuka ni katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambapo wananchi wamenasa saini ya nyota ambaye amewahi kukipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club kabla ya kurejea nchini kwao, lakini ni nyota ambaye alikuwa hatajwi licha kuwa kodi ilitolewa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa Ally Kamwe aliyesema nyota atakayetambulishwa siku ya tarehe 31 mwezi Disemba 2023 katika siku ya mchezo wao wa Kombe la Mapinduzi Cup Zanzibar ni nyota ambaye amekipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kodi imefunguliwa rasmi, ni Okrah Magic, nyota ambaye yupo kwenye kikosi cha Bencham United hadi hivi sasa tunavyozungumza hapa, yupo Zanzibar, anakula zake ulojo, anakula zake bata Zanzibar, akiwasubiri wananchi kusafiri kutoka Tanzania na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo watakuwa na mchezo siku ya Disemba 31 katika uwanja wa Amani Stadium, uwanja ambao umefanyiwa marekebisho makubwa. Okrah Magic akiwa na Bencham United amefunga zaidi ya magoli 10 katika msimu huu licha ya kuwa aliondoka Simba akionekana kama si mchezaji ambaye ana chochote, lakini baada ya kurejea nchini kwao Ghana ameonesha uwezo wake, ameonesha ni kwa nini alikuwa anaitaka namba Simba Sports Club licha ya kuwa hakuaminiwa na benchi la ufundi lililokuwepo kabla ya kuondoka Tanzania, na sasa amerejea tena Tanzania akiwa na miamba ya Kariakoo Young Africa, jezi ya kijani na njano itampendeza Okrah Magic. Ikumbukwe dabi ya Kariakoo ambayo aliwahi kucheza Okrah Magic, alifunga bao akimfunga Djigui Diarra kwenye mchezo ambao ulifanyika uwanja Benjamin Mkapa. Sasa anarejea akiwa na mahasimu wa Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa muda wote katika soka la Tanzania, Young Africa wanamrejesha tena Okrah Magic kutoka Ghana na kurudi tena Tanzania. Ataanza kukiwasha katika mashindano ya Mapinduzi Cup uwanja wa Amaan Stadium, uwanja ambao umefanyiwa marekebisho makubwa. Hakika Young Africa wamefanya usajili bora, hakika wananchi wamepata mtu, wamepata winga ambaye atakuja kukata kiu kama atakuwa na kiwango bora kama ambavyo alikuwa anakiwasha kule nchini kwao Ghana akiwa na Bencham United. Usajili huu unaupa asilimia ngapi? Hii ni Choice Sport TV na mimi ni presenter G. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo pindi tunapoziachia. Na hili dirisha dogo la usajili, hapa ndipo utakapopata habari zote za uhakika na ukweli na kwa wakati zaidi.